Got me falling right.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Asante sana kuwa mfuatiliaji wa kipindi changu cha The Wisdom. Lakini The Wisdom leo hii tumekuandalia kitu kizuri sana, somo tamu sana kama kawaida yetu. Si unajua eh? Leo nimekuandalia somo ambalo linasema matatizo sio nukta, matatizo ni mkato tu. Maana yake ni nini? Matatizo hayawezi kukusimamisha katika safari yako ya kutafuta. Matatizo yanakusaidia au yanakupiga teke katika safari yako unavyozidi kuendelea. Unapokutana na changamoto, unapokutana na matatizo, maana yake ni nini? Zile changamoto na yale matatizo, hemu yafanye fursa ya kuendelea, isiwe fursa ya kukufanya wewe kukata tamaa au kurudi nyuma. Soichiro Honda alipokuwa akienda kuomba kazi, alikuwa yeye engineer wa mambo ya pikipiki, mtaalamu wa mambo ya mapikipiki, baskeli na vitu kama hivyo. Alipoenda kuomba kazi, alinyimwa kazi kwenye kampuni, lakini hakukata tamaa. Tatizo lake la kunyimwa ajira lilimzalishia ajira kichwani, akaamua kujiajiri na kuwa fundi baskeli, mtengenezaji wa baskeli ambazo zinatumia injini ndogo ndogo. Lakini leo hii tunaona Soichiro Honda ndio mtu mkubwa sana ambaye anamiliki vitu kama pikipiki kubwa, magari makubwa, kampuni kubwa, magari ya mashindano. Lakini pia mfano mwingine ni wa Michael Faraday, mgunduzi wa umeme. Alijaribu kugundua umeme au kugundua jinsi gani umeme unaweza kufanya kazi mara 1000, mara 1000. Fikiria hiki kitu. Alafu alivyogundua mara moja tu, baadaye tunasema kwamba ile mara moja aliyogundua yeye ndio hiyo hiyo iliyosababisha mafanikio makubwa sana ambayo tunayo leo hii. Lakini alijaribu, alikuwa anafeli, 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 lakini mpaka mwisho wa siku akaamua kujaribu na mwisho wa siku akafanikisha jambo lake la ugunduzi wa umeme. Lakini isingekuwa rahisi, isingekuwa simple kama sisi tunavyodhania. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hata unapokutana na matatizo kwenye biashara yako, uwapo darasani, uwapo nyumbani, familia inakuzonga, watoto wanakusumbua, wazazi wanakusumbua, mume au mke, hakikisha kila siku unajaribu, kila siku unajaribu kumtengeneza mtu, kila siku unajaribu kutengeneza njia mbadala nyingi ili kuhakikisha kwamba hukati tamaa, ila mpaka lengo lako lifanye nini? Lifanikiwe. Soichiro Honda alikuwa na msemo wake mzuri sana aliusema. Hebu utazame. Anasema mafanikio yanatokana na 1% ya kazi yako. Hiyo inayomaanisha 99% ya kushindwa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa kumbe kuna 99% za kushindwa kwenye maisha yako. Alafu ipo 1% ambayo hiyo moja ukipambana ikafanikiwa, basi imefanikisha mambo mengi, imefanikisha vizazi na vizazi, imefanikisha dunia nzima. Kwa hiyo kadri unavyozidi kushindwa, sio ndio muda wa kurudi nyuma na kukata tamaa mpendwa. Ni muda wa kusimama ngangari na kujiuliza, kwa nini nimeshindwa? Kwa nini matatizo yanakutana na mimi? Kuna mwingine sio tu kushindwa, kuna mwingine tunaona kabisa anakutana na taabu tu za kidunia, tafarani za kidunia. Zile tafarani nazo pia zisikurudishe nyuma, zisikukatishe tamaa. Lazima uhakikishe kwamba hizo hizo tafarani za kidunia unapambana nazo, unazitafutia utatuzi. Siku zote mimi nafikiriaga tatizo likinikuta, sifikirii ukubwa wa tatizo, ila huwa nafikiria jinsi gani ninaweza nikasolve tatizo. Sijui umenielewa vizuri. Yeah. Kitu cha pili ni kufanya matatizo kuwa fursa. Sijui unanielewa vizuri. Lazima ulifanye tatizo ulilonalo kuwa fursa. Mfano, naweza nikasema wewe una tasnia ya uinjinia, au kama kile alichokifanya Michael Faraday. Alikuwa na tasnia ya uinjinia, alikuwa na fani ya uinjinia, taaluma ya uinjinia. Alipokosa kazi, akafanya taaluma yake kuwa fursa, akaanzisha kitu chake. Mfano wewe ni fundi gereji, fundi makenika, una ujuzi mkubwa sana na mambo ya udereva, una ujuzi mkubwa sana na mambo ya utengenezaji ya magari, uundaji wa vifaa vya magari mzuri. Umeenda kwenye kampuni fulani, umekosa ajira, umekosa kazi, achana napo, achana napo kabisa. Kaa peke yako, kaa fikiria ni jinsi gani unaweza kuanzisha kitu chako. Mfano, mnaweza mkajiunda vijana wanne watatu, wewe mwenye ujuzi peke yako, ukaenda ukawaorganize wale vijana watatu wanne, mkatengeneza sehemu yenu. Hata nyumbani panatosha, hata nyumbani panatosha kabisa. Unakaa, mnatafuta eneo, alafu wewe mmoja unaanza kutransfer ujuzi, unaanza kusafirisha ujuzi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mnatengeneza gereji yenu, mnakuwa mmejiajiri, mnakuwa mmetengeneza kitu kikubwa kulikoni kukaa na kulia kusema nimekosa ajira. Lakini pia jambo la mwisho kabisa kwa siku ya leo, hebu chunguza mazingira unayoishi na matatizo, husianisha hivi vitu viwili.
Matatizo na changamoto zinazokukuta, lakini pia na mazingira unayoishi. Mfano, wewe unajua kabisa katika mazingira unayokaa hakuna academy za mpira, alafu una ujuzi wa kufundisha mpira, una ujuzi wa kukochi mpira vizuri. Usihangaike kwenda kutafuta ajira kwenye timu kubwa huko mpaka ukapewa ajira. Hapana, kaa mtaani kwako, kaa tulia, seto. Chukua vijana wadogo wadogo. Kuna vijana wadogo wadogo wana vipaji huko mtaani, wanahitaji msaada, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji watu ambao watawashika mkono. Kaa waorganize vijana wawili, watatu, wanne, timu moja ya mpira nzuri, alafu baada ya hapo sasa unakaa nao uwanjani, unaanza kuwafundisha taratibu, unaomba ridhaa yao kwa wazazi au walezi. Tayari ile action ambayo umeanza nayo tunasema ni kujiajiri kwenyewe sasa huko. Baadaye ile timu inakuwa, ile academy inakuwa, unajikuta ni rahisi sana wewe kupata ufadhili, kupata sponsorship, kupata support kutoka kwa wadau wengine wa michezo. Na pia wewe utajitengenezea connection kubwa sana na watu wanaokufahamu na watu ambao wanakuona unafanya ile jitihada. Kwa hiyo kulikoni ungekaa unategemea kwamba niajiriwe kwenye timu kubwa. Kwa hiyo unakuja kuangalia yale mazingira yamekutengenezea wewe fursa ya kufanya jambo fulani. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia mfano wewe unajua kabisa mtaani kwetu hapa wanahangaika sana vibanda vya chips. Nimekaa nimesoma, usichague kazi. Nimekaa nimesoma, nimekosa ajira, rudi omba ufadhili wa mikopo. Yapo makundi mbalimbali siku hizi yanajitolea, ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Watakupa mkopo, watakupa kidogo kianzio. Kile kianzio unatengeneza zako frame pale mtaani, unaseto vizuri, unatafuta kijana wako mwenye ujuzi zaidi kuliko wewe wa kupika chipsi, unamweka pale, kijana anaanza kupika chipsi, unapata wateja. Nini? Chakula lazima kila siku mtu ale. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja, lazima utapata wateja tu kwa sababu wanahitaji kushibisha matumbo yao. Kwa hiyo tunakuja kuangalia, uliona kabisa hakuna vibanda vya chips mtaani. Mazingira yakakuleta kwenye lile tatizo la wewe kukosa ajira. Mazingira yakakuleta kwenye lile tatizo la umaskini. Alafu ukaangalia, kumbe fursa yangu, matatizo yangu ndiyo fursa yangu. Sijui unanielewa vizuri, nadhani hapo tunaelewana vizuri kabisa. Lakini kitu cha mwisho kabisa ninachotaka kukuambia mpenzi mtazamaji unayenitazama saa hivi, hakuna jambo lolote bila kumshirikisha Mungu ukakaa ukafanikiwa. Lazima kila mipango unayoipanga, kila kitu unachokipanga umshirikishe nani? Mungu. Umweke Mungu mbele kwa imani yako yoyote ulionayo, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe wa dini yoyote ile ambayo unaiabudu wewe, lazima umshirikishe Mungu wako. Usimweke mbali Mungu wako kwa namna yoyote. Usimbague kwanza Mungu. Tumia akili yako, lakini emtengeneza msimamo, emtengeneza imani kwamba mimi wa kumsimamia ni Mungu pekee. Na watu wengi ambao walimtegemea Mungu wamefanikiwa. Kwa nini nadhani mpaka hapo tumeelewana, si ndio? Nadhani mambo matatu makubwa nimeweza kukupa. Kwanza, jua kwamba matatizo hayawezi kukusimamisha. Yanakupa tu mkato alafu uendelee. Yanakupa kujitambua alafu uendelee. Lakini kitu cha pili nilikwambia kwamba matatizo wewe unaweza ukayafanya fursa. Mtaani umeona kitu fulani kimekosekana, wewe unakiweka. Lakini jambo la mwisho na la tatu niliweza kukueleza, chunguza mazingira unayoishi, yahusianishe na matatizo unayopitia. Then hapo unapata fursa. Nadhani umenielewa vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Naamini nimekupa kitu ambacho kimekukumbusha, huenda ulikuwa ufahamu basi nimekujuza, lakini pia nimekutia hamasa pale ambapo ulitaka kukata tamaa. Sikia, usikate tamaa kabisa. Kila kitu kinawezekana. Seti tu mipango yako, weka mipango yako sawa. Mimi ni Junior Jacob, hii ni The Wisdom. Endelea kuangalia na kutazama vipindi vyetu safi kutoka Matiya TV. Asante sana, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu. Nakupenda sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.